Habari, video iliyopita tuliona kipindi tunachanganya dawa yetu hii. Hii dawa tumechanganya maganda ya mayai na hii dawa tumewekesha siku 3 ili iweze kukomaa zaidi kumwagiza kwenye nyanya zetu hizi. Na tulikoosha nyanya zetu ilikuwa zina ugonjwa unaitwa blossom end rot. Na tunataka tumwagizie dawa yetu hii ili huo ugonjwa uishi. Tangu tumeanza kumwagilizia hii dawa hii, maana nyanya zetu tena haziozi na huo ugonjwa, haziharibiki tena.
Matokeo. Okay.
Kipindi tunapanda huu mti, hii miti mingine ilikuwa ishaanza kutoa matunda na huo ugonjwa ulikuwa ushaathiri miti mingine, huu mti ndio hujaathiriwa bado. Tukaja kugundua huku hii matunda huku yanakuwa yanaathiriwa, tukagundua kwa tunamwagilizia yani miti yote ili hata ukikua matunda yake yakitoka yasiathiriwe na ugonjwa tena. Yaani maana yake hii dawa kwa hiyo imefanya kazi kwenye huu mti, kwenye miti mingine. Yaani huu mti ulikuwa ushatoa matunda mengi. Kwa hiyo ule ugonjwa ulivyoathiri hapo kwenye huu mti, miti matunda mengine tuliyatoa kwa sababu yani matunda yalikuwa yashaota mengi sana. Na mengine ndio tunatoa, ingekuwa mengi tungekuwa tunavuna miti yote. Najisikia fahari kuona tunatumia vitu vya nyumbani kwetu kwa kwenda kununua kule sokoni. Yaani tumejifunza kutumia nyanya zetu, tusiwe tunamwagilizia maji mengi, yani maji jamani tulikuwa tunamwagilizia maji mengi kwa siku tunamwagilizia asubuhi na jioni. Kwa sasa hivi tunakuwa tunamwagilizia kwa siku moja, tunamwagilizia tu jioni. Tunamwagilizia yani asubuhi na jioni. Yaani miche mingine ikianza kutoa matunda, tutakuwa tumeanza kumwagilizia hii dawa yetu ambayo tumeitengeneza ili kusaidia kama ule mti mwingine ulivyokuwa umefanya.
Okay. Sawa sawa.